Kinyamwezi zaidi, leo ni siku nzuri. Kwenye jaza lako la Hot News tutapiga story na Mzuma Workshop na utakuwa na mimi na uza wako Ready Chawa. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV ili kupata update zote kali za kijanja. Na kukumbusha huyu ni sponsor wa Kiba Fans. Tuende tukapiga story na Mzuma ili tuweze kujua anafanya nini na amewasupport nini Kiba Fans. Ndugu mtazamaji wa Ngoko TV, tuko tunapiga story na sponsor wa King Kiba Fans, Mzuma Workshop. Tunafahamu Mzuma Workshop anafanya kazi mbalimbali katika wilaya yetu ya Sengerema. Braza Mzuma, mambo vipi?
Shwari mambo.
Tunamshukuru Mungu.
Mm,
Tumeona wewe ni moja ya wadhamini wa Kiba Fans Party.
ndio.
Unazungumziaje Kiba Fans Party? Walikufuata wakakuambia kama wadogo zako au ilikuwaje?
Walijua mimi ni kama memba wa hayo mambo, ndio maana walikuja wakanifata wakaniomba, na mimi mwenyewe nikafungua moyo wangu,
Kulikuwa na ugumu gani sasa?
hakukuwa na ugumu wowote.
Hakukuwa na ugumu wowote. Mzuma Workshop wao wanajihusisha na nini hasa?
Kwanza kuna vitu viwili huwa watu wanachanganya. Kuna Mzuma Workshop na Mzuma Design and Printers. Hizo ni ofisi mbili tofauti,
Ila zinasimamiwa na mtu mmoja
sawa. Lakini workshop inadili na mambo ya magari, mambo yote ya magari, kutengeneza magari, kurekebisha magari, ndo workshop. Lakini design and printing inadili na mambo ya printing, kudesign, kubandika mastika, printing nguo, umeona, kutengeneza business card, vipeperushi, kila kitu ambacho kinaprintiwa kinafanyika kwenye ofisi ya Design and Printers. Lakini iliyodhamini hii show ni hii ofisi ya Mzuma Design and Printers, ndio imedhamini hii show.
ambayo wenyewe inasimamiwa. Maana tunajua kuna management na kuna usimamizi mwingine tena. Kwa hii ofisi ambayo imedhamini show ya Kiba Fans yenyewe inasimamiwa na nani? Wewe mwenyewe au kuna kijana umemweka asimamie?
Sisi tunafanya kazi kama timu. Yani tunafanya kazi kama timu kwamba kunakuwa kuna kiongozi lakini kunakuwa kuna watendaji. Lakini tena kiongozi anaweza akawa mtendaji na mtendaji anaweza akawa kiongozi. Ndio mimi ndio ninavyofanya hivyo. Kwa hiyo ofisi hii inasimamiwa na Joeboy.
Joe Boy.
Huyu Joeboy yeye ndo anahusika sana huku. Workshop yupo huyu.
Joe Boy, ngoja tuzungumze kidogo na Joe Boy. Joe Boy, hasa hili jina limetokana na nini?
Joeboy ni initial ya jina langu Joseph Godfrey, lilitokana na ile JO. Sasa pale nikawa nimeongezea W ndo ikawa Joeboy.
Uliingia hasa kwenye kazi ya udesigner mwaka gani au ni nani alikuinspire mpaka ukaingia kwenye kazi hii?
Of course designing mi naipenda tangu nipo shule, yaani tangu mdogo napenda designing, mambo ya graphics nilikuwa nafanya tangu niko shule, nilikuwa natengeneza logo na mambo mengine mengine nilikuwa nafanya pia.
Hiyo siku Kiba Fans wanakuja kuomba udhamini, ulikuwepo au uliletewa mawazo na kaka Mzuma?
Nilikuwepo kwa sababu mi ndo msimamizi huku na taarifa nilimfikishia, jopo likakaa mezani, tukawa tumejadili, tukaona ni vizuri kuwasapoti vijana wenzetu.
Ni kazi ya ngapi sasa mnaifanya kusapoti vijana wa wilaya ya Sengerema?
Kazi ni nyingi kwa kweli ambazo tumeshafanya kusapoti vijana wa Sengerema. Tushadhamini sherehe nyingi sana hapa Sengerema, zaidi ya 8, yani 10 zinafika, 10 na kitu.
Shukran. Kaka Mzuma, umesema una watendaji na Joy Boy umetuambia yeye yupo anasimamia ofisi hii tuliokaa sasa hivi. Na mkono wangu wa kulia pembeni mwa Joy Boy tunaona kuna kijana ambaye umesema ni nani?
Huyu nani? Jina gani Miope.
Anaitwa Miope.
Anaitwa Miope, anaitwa Emma, anaitwa Mlema.
Miope, mambo vipi?
Safi, inakuwaje kiongozi?
Tunamshukuru Mungu. Wewe upo kwenye ofisi hii au upo kwenye ofisi ya workshop?
Mimi niko workshop.
Uko workshop. Taarifa hizi ulivyozipata wewe kama memba wa Mzuma Workshop ulijisikiaje?
Kikweli nijisikia furaha sana kwa sababu ni watu wametambua umuhimu wetu, wametambua umuhimu wa kampuni na wakaona tunafaa kudhamini kitu hiki. Kwa hiyo kiukweli mimi nilienjoy na nikafurahi.
Unawashauri nini sasa vijana wa wilaya ya Sengerema ambao wanaandaa matamasha, wanaandaa party na kadhalika? Unawashauri vipi kuhusu kuja kuomba udhamini?
Kuhusu kuomba udhamini, cha msingi ni respect na pia watu kuwa na imani ya kwamba hata sisi tunaweza, japokuwa sio kwamba kampuni yetu sio ni kubwa, kweli ni kubwa. Kwa watu watambue kwamba Mzuma Workshop, Mzuma Design and Printing wanaweza kudhamini na pia kufanya kitu ambacho ni cha uhakika zaidi.
Ndugu mtazamaji wa Ngoko TV, usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV ili kupata update zote kali za kijanja. Ukitaka kupigwa picha kali za kijanja, tembelea ofisi ya Ngoko TV, utamkuta kijana mmoja anaitwa On Bite, atakupiga picha kali ya kijanja. Anapiga picha za maharusi, location na kadhalika. Yani kazi zote zinafanyika pale Ngoko TV. Blaza, habari za jioni.
Asalama. Mimi kwa majina naitwa George. Hapa kwenye ofisi ya Mzuma nipo kama msaidizi.
Wewe ni msaidizi. Unasaidia nini hasa? Watazamaji wa Ngoko TV wanataka kujua George yeye anasaidia nini hasa kwenye ofisi ya Mzuma.
Kwa ujumla nasaidia utendaji wa kazi zote za hapa.
Ni changamoto gani sasa ambazo mnazipata kwenye utendaji kazi ambao unakuwa ukiutenda?
Changamoto sana sana za utendaji kwa hapa, hatuna changamoto nyingi zaidi ya labda ndo hivyo tu, bado kazi, tuseme kazi bado hazija, yani mwamko wa eneo tulilopo kazi hazijawa kama sisi tunavyohitaji, lakini kadiri ya siku zinavyoenda zinaongezeka, tunamshukuru Mungu.
Unazozifikiria. Shukran. Blaza Mzuma, ningeomba kuuliza maswali mawili matatu. Wewe kama sponsor wa Kiba Fans, labda umejipanga labda kununulia watu kadi labda hiyo siku bana, mimi kama Mzuma nitatoa kadi zangu tatu kwa watu baadhi, yani for free,
Hiyo sasa tutakaa kama ofisi, tutashauriana, watanishauri jinsi ya kufanya mchango wetu ambao tutakuwa tuna uwezo nao tutafanya, lakini itakuwa kama surprise.
itakuwa kama surprise. Sasa watu ili waendelee kufuatilia na hiyo siku ambayo Mzuma watatoa hiyo surprise, wakagundua kwa leo kuna surprise, hizo taarifa zitawafikiaje watazamaji?
Sasa ile pale itakuja tu, itakuja nitaongea na mwenye tamasha hilo, nitaongea naye, nitampa kitu ambacho nitakuwa na uwezo nacho, kwa hiyo yeye atakifikisha. Tunaweza tukatangaza pale pale mlangoni, oya kuna kadi 3 pa pa pa, au kuna kadi 4, au kuna kadi 5, au kuna kadi 6. Hiyo kama hiyo.
Kuna kipindi fulani tumepiga sana story na mimi na ukadai kwamba kuna idea ambayo unataka kuifanya we kama Mzuma Workshop, na ulinifikishia idea tukazungumza. Je, wazo lako limefikia wapi?
Wazo linaendelea vizuri, linaendelea vizuri, sema tu wazo lipo, ila muda ndo umebadilika kidogo kufatana na mambo yanavyokuwa yanaingiliana taratibu, lakini wazo liko pale pale. Kwa hiyo hiyo issue itaendelea kuwepo. Ni kitu kizuri sana kwenye wilaya hii. Nadhani kitawapa chachu watu wengine, wajasiriamali wengine kama mimi wanaweza wakafanya, sio tu kwenye tasnia yangu, wanaweza wakafanya kwenye mambo yao wanaoyafanya, hicho kitu ambacho nakifanya.
Basa unawashauri vipi wale vijana? Maana tunajua na wewe upo kwenye entertainment na Sengerema ni wilaya ambayo inaongoza kwa entertainment kwa mkoa wa Mwanza. Unawashaurije sasa vijana ambao wanaandaa entertainment wilaya yetu ya Sengerema?
Mimi nawashauri, kitu ambacho nawashauri kabisa, kwanza wanatakiwa wafikirie zaidi ya uwezo wao waliopo sasa hivi. Yaani kwa sababu unapokuwa una push ile akili yako kufikiria nje ya boksi, ndio unapokuja kufanya kitu kizuri. Umeshaona? Kwa hiyo tusifanye vitu tu kufatana na hali yetu ambayo tunayo hapa. Tujaribu kuangalia sehemu nyingine, hata unaweza ukaangalia hata China, hata Marekani wanafanya nini. Hiyo kitu inaitwa globalization, yaani kwamba kitu kinafanyika China au kinafanyika Uingereza kinakuja kufanywa na mtu Sengerema, lakini nia ni kusaidia au kuongeza chachu ya maendeleo au kuongeza huduma. Kwa hiyo mimi nachowaambia waendelee kuongeza ubunifu, wasifanye vitu kwa kuigana. Umeona, mimi nachukia sana mtu ambaye anafanya kitu kwa sababu mimi nimefanya na yeye anafanya kwa sababu na mimi nimefanya. Kwa hiyo mtu anatakiwa afikirie yeye kama yeye, atengeneze yeye kitu chake utofauti. Umeona, nilishawahi washauri watu wengi tu kama wakina Beni, wakina nani, Wajaribu kufanya vitu vipya, ingawa ni hasara, utaiona faida kwa sasa hivi, lakini kwa baadaye itakupa faida, kwa sababu unaweza ukaona kwamba unafanya hasara, unapata hasara sasa hivi, lakini umeanzisha kitu kipya, lakini baada ya muda kile kitu ndo kinaanza kama kuja kama faida taratibu. Umeshaona? Kwa hiyo wasikae tu kufikiria vitu vidogo vidogo, wafikirie vitu vikubwa zaidi. Umeona?
Tuko hapa hapo kwenye entertainment. Tunaona kuna baadhi ya waandaaji wa matamasha wanakuwa hawana maelewano mazuri. Sasa unawashauri vipi hao, kwa sababu sisi sote ni vijana na tuko kwenye wilaya moja na tunafanya kazi moja. Unawashauri vipi hao ambao wanaandaa entertainment na hawana maelewano mazuri?
Yaani kwenye maisha mradi wote tumezaliwa hapa duniani, hiyo ni wanaita human nature, yani binadamu ndo tu kwa hivyo. Huwezi ukapendwa na kila mtu. Umeona? Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya, wewe fanya kama wewe. Sawa, watu watakupenda, watakupenda. Watakao wacha kukupenda, watakupenda. Wewe imagine wewe unafariki leo. Leo watu watalia, kesho yake wamekusahau. Ndio ukishajua hicho kitu huwezi ukahangaika duniani. Kwa hiyo hayo maelewano yao, umeona, yani inatakiwa kwanza ile bifu yao iwe katika kazi, isiwe katika mambo ya majungu. Yani iwe katika kazi kwamba labda let's say samani napenda kutumia labda Beni ndio jina liko karibu.
Karibu.
Beni leo amefanya kitu fulani na mimi nafanya kitu fulani kingine, ili huyu Beni ajue kabisa kwamba mimi nampumulia shingoni. Hapo furaha hii vita yao hiyo itakuja itunufaishe sisi ambao ndo wanatuletea hiyo huduma. Umeona, wanasema vita ya nini? Ya kunguru furaha, ya panzi furaha kwa kunguru, ndo hiyo.
Vita ya kunguru furaha kwa panzi, kwa vita ya panzi furaha kwa kunguru.
Sasa wenyewe wale ni panzi. Kwa hiyo wanavyogombana gombana, sisi tunachukua ule mshindi ndo tunatembea naye.
Sasa hizi kadi za Kiba Fans zinapatikana kwa bei gani na je, zinapatikana ofisini kwako?
Hizi Kiba Fans mimi ofisini nilitengeneza, sina mamlaka ya kuziuza. Lakini kama mwenye tamasha aliyeandaa akinipa hiyo shavu ya kuziuza, tunaziuza. Sisi tulitengeneza tu. Umeona? Tulitengeneza tukampa mwenye nayo, yeye mwenyewe ndo akawa na maambasada wake. Lakini next time tunategemea na sisi watu wao wanakuja wananunua kadi wapi? Ofisini kwetu. Tutaomba hicho, tutakaa na watu watatuelekeza.
Tumepiga story na Mzuma, tumefahamu kazi anazozifanya Mzuma. Ametutofautishia kuna Mzuma Workshop na Mzuma Designer. Jamani, msisahau kuja kutengeneza kadi pia zinatengenezwa, zinapatikana. Wana print matisheti, wanaweka logo kwenye magari. Yeah. Hao ndio Mzuma Workshop na Mzuma Designer. Tulikuwa tunapiga story na Mzuma, cabinet nzima ya Mzuma. Hawa ni masponsa wa Kiba Fans. Kwenye jazi lako la Hot News ulikuwa na mimi Lady Chawa. Tukutane wiki ijayo.